Kuna ugonjwa mkubwa sana ambao watu hawajui, ni dhambi. Maana dhambi ndio ilikuwa chanzo cha laana, dhambi ndio ilikuwa chanzo cha magonjwa, dhambi ndio ilikuwa chanzo cha mikosi, dhambi ndio ilikuwa chanzo cha mahangaiko hapa duniani. Baada ya Adamu na Hawa kukosea, Mungu akasema, sasa wewe mwanadamu ulikuwa unakula bata hapa unaishi vizuri, sasa hautaishi vizuri. Kila kitu utakipata kwa jasho. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna ule usemo unasema dunia haikupi unachokitaka, bali unachokitafuta. Dhambi ikaleta mauti, dhambi ikaleta mahangaiko, dhambi ikaleta kutokuamini, watu wakaanza kutokuaminiana. Hello?
Amen.
Tunamwona Abil ambaye ni Abel na nani na Kaini, hawaaminiani tena, ni ndugu lakini wanauana, huyu anamuua mwingine. Haleluya. Ikawepo chuki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuamini kukapotea kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo chochote ambacho kinaleta maumivu ndani wako inatokana na dhambi au ile laana ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini iko tofauti ya mtu anayeishi ndani ya Kristo na yule ambaye hayuko ndani ya Kristo. Yale maumivu yule aliyeko ndani ya Kristo anaweza kuyashinda.
Amen.
Ninaposema anaweza, maana yake ni option mbili. Tuko pamoja?
Amen.
Kwamba amekombolewa na Yesu na mbinguni ataenda, lakini hapa duniani inabidi aishi maisha ya ushindi. Ndio maana tunasema ushindi, ushindi. Tunajikumbusha mimi ni mshindi na zaidi ya nini?
Ya kushinda.
Kwa sababu vita haijaisha. Unapokombolewa kuna mapambano hapa duniani. Mbinguni utaenda, lakini unaishiishije hapa duniani? Haleluya.
Amen.
Unaishi kama mshindi au unaishi kama kichwa cha mwenda wazimu? Kichwa cha mwenda wazimu maana yake ni kwamba watu wanafanyia majaribio kwako. Tuko pamoja?
Amen.
Kama ni binti, watu wanafanyia majaribio kwako, wanaenda wanaoa sehemu nyingine. Yaani wewe unakuwa unachumbiwa tu, lakini mke anakuwa mwingine. Kama ni kijana hivyo hivyo, wewe unakuwa ukijiandaa unatoa na mahali, unashangaa mwenzako amemchukua. Tuko pamoja?
Amen.
Kama ni biashara unaanzishaga wewe, wengine wanachukua na wanafanikiwa, unabaki wewe pale pale, kwa sababu ni kama uwanja wa mazoezi ya shetani. Adui bado ana nafasi ya kukusumbua, lakini siku ya leo nakuletea habari njema, hata kusumbua maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hataleta maumivu tena juu ya maisha yako, hatasumbua tena hatima ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Iko siri ya Mungu itendayo kazi ambayo ninaiachilia siku ya leo hii.
Amen.
Unapoenda tena, unaporudi kwenye uwanja wa vita, kila unapopigana anayeibuka mshindi mtangazaji ni wewe hapo kwa jina.
Amen.
Lazima uibuke mshindi kwa jina la Yesu.
Amina.
Vita yetu si juu ya damu na nyama. Tunapopigana sisi lazima tuibuke washindi, maana tuna mzoefu wa wazoefu ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuna mpambanaji wa wapambanaji ambaye ni Yesu aliye hai.
Amen. Yes.
Kama ni vita, Yesu ndiye Bwana wa vita. Haleluya.
Amen.